Kwanza nampongeza Waziri Dr. Mwigulu Nchemba. Unapokuwa na kiongozi wa kinchi ambaye pia ni mdau wa mpira, ni jambo jema kwa sababu ajenda zenu zinafika kwa urahisi katika maeneo husika. Leo hii Mwigulu kwenye baraza la mawaziri anaweza akapenyeza ajenda ya mpira wa miguu na ikafanywa kazi kwa urahisi. Kwa hiyo kuwa na mtu kama huyo ni faraja na inatia moyo kuona kwamba kuna wakati mpira wetu utafika kule ambako tunakotaka. Tukijirejea sasa kwenye swali lako la msingi VAR. Kwangu mimi niseme tu kwamba maendeleo huwa hayakatazwi, lakini kwenye maendeleo kuna vitu vya msingi, yani ndani ya maendeleo, lakini kuna vitu vya msingi. VAR ni kitu kizuri sana na ndo dunia ambako inaelekea huko na hatuwezi kujiweka mbali na dunia, lakini niseme wazi tu kwamba bado Tanzania hatujafikia huko. Tuna shida nyingi za msingi kuliko VAR. Matatizo ya waamuzi hayapo kwa kiwango ambacho kinazungumzwa na watu. Niseme tu wana exaggerate matatizo ya waamuzi, wanayakuza exactly.
Wanayakuza.
Ni kweli wanakosea, ni kweli kuna shida, lakini not to that level ambayo wanaizungumzia wenzetu. Kwa maana hiyo kwamba yanavumilika na yanakosoleka taratibu.
Mtu Ahmed anaweza kukwambia kwamba dunia imetoka kwenye kutegemea maamuzi ya binadamu kwenye kufanya maamuzi ya refereeing.
Yeah.
Wanategemea sana technology. Kwa hiyo tunataka tuvuke kutoka hapo tulipo kwenda sehemu nyingine na sisi ili dunia isituache.
Yes.
Kwa hiyo wewe unalionaje hili?
Ni kweli wanahama huko kwenda huko, lakini kuna vitu vya msingi pia walivifanya kabla ya kufika huko. Hii leo tunacheza mpira kwenye viwanja vya hovyo sana, kwenye viwanja vibovu sana. Huwezi kwenda kuinstall VAR wakati huna pitch. Na kwenye football sheria namba moja nini?
Kiwanja.
Ni kiwanja.
Yeah.
Huwezi kwenda kucheza mpira kwenye kiwanja kibovu alafu una VAR. Ni sawa na mtu yuko uchi alafu unaenda kumpa tai, itamsaidia nini? Mpe suruali. Mechi iliyochezwa ya Mbeya City dhidi ya Ruvu Shooting, ile sio quality ya mechi ya ligi kuu. Yani huwezi hata kudribble mpira inakubidi ubetue upige mbele.
Ubetue.
Tungetegemea Dr. Mwigulu kama mdau mkubwa wa mpira, hivi ndio vitu ambavyo angetakiwa kuanza navyo kipaumbele, kwa sababu tunacheza mpira kwenye mazingira magumu sana.
Angevipa kipaumbele.
Uwanja wa Manungu si uwanja wa quality ya kuchezea mechi ya ligi kuu. Ni aina viwanja ambavyo Dr. Mwigulu angeanza navyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba VAR ni jambo la msingi, lakini sio shida yetu sana sisi wa Tanzania. Tuna shida ya viwanja. Hii leo ukiambiwa tunakwenda kucheza mechi sehemu fulani, kwanza unaanza kufikiria uwanja utakuwaje. Sasa haiwezi kuwa Premier League hiyo. Tunapaswa kwanza, unapopangiwa kucheza mechi unamfikiria mpinzani kwanza, sio kwanza kufikiria uwanja. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nakubaliana na mawazo yake ya VAR, lakini kuna shida za msingi sana ambao ni viwanja, tungeanza navyo hivi. Hata ambao wanatumia VAR hii leo walianza kurekebisha viwanja. Hii leo Europe hakuna kiwanja cha hovyo hovyo, viwanja viko superb, wamehama. Yani maendeleo yana transition, huwezi kukimbilia huko wakati kuna vitu vya msingi umeviacha. Dunia itatushangaa. Leo hii ligi ya Tanzania ni ya 10 kwa ubora Afrika. Hao wa kwanza wote hao hawana VAR, wana viwanja vizuri. Tuanze na viwanja.
Okay, Ahmed, baada ya kufika nyinyi mmemaliza ligi raundi ya kwanza. Nyinyi mmemaliza raundi ya kwanza na wengine wanakwenda kwenye kumaliza.
Ya kwanza tumemaliza.
Baada ya kuyasikia yote malalamiko kutoka kwa wenzenu, kutoka kwa mwenyekiti wako na wengine ambao umezungumzia hapa, Coast kupendelewa, lakini pia mimi nakukumbusha pia Coast walionewa na Ruvu Shooting wakafunga goli la hovyo, lakini pia unaweza kusema nyie Simba pia mliweza goli limefungwa na MCC kule Mbeya City.
Nakumbuka. Mbeya City offside clear.
Kwa hiyo yes, mambo ni mengi. Wewe au nyinyi Simba, nyinyi assessment yenu kwa waamuzi kwa raundi hii iliyochezwa raundi ya kwanza ni nini? Na tufunge hapo waage wasikilizaji wetu. Nyinyi assessment yenu kama Simba. Tumewasikia wenzenu wamefika hatua na wazee wamesema na wengine wanasema wanataka kwenda mpaka kwa rais. Nyinyi baada ya haya yote, nyinyi assessment yenu kwa namna mpira unavyochezeshwa na waamuzi ni nini?
Kama ni asilimia si ziko 100, sisi waamuzi kwenye raundi hizi 15 tungewapa 70.
Yes.
Kuna mahala wanakosea waamuzi, kuna siku wanakosea waamuzi, lakini haiwezi kuwa ndiyo ajenda ya taifa, haiwezi kuwa ndiyo ajenda ya kusema kwamba tumekosa ubingwa kwa sababu ya waamuzi. Tujikite kuwekeza uwanjani. Waamuzi, unajua kitu kingine cha msingi jenerali, eh? Hawa waamuzi ni vijana. Waamuzi wengi tuliokuwa nao vijana.
Yeah.
Watoto wengi walikuwa tunacheza NSF Cup wale kutoka twalipo bado ni vijana, wakina Mdoyo, wakina Mabena, wakina Kayoko, hawa bado ni watoto.
Ndio.
Ukimlundikia lawama nyingi tena kutoka kwa watu wa kada tofauti tofauti, leo wanazungumza vijana, kesho wanazungumza wazee wao, hawa watoto wataogopa kuchezesha huu mpira.
Okay.
Kuna siku watafanya makosa, anafahamu cha kufanya lakini anaogopa nitakuja kuzomewa na watu kwenye mikutano ya waandishi wa habari. Kwa hiyo sisi kama Simba, waamuzi kuna mahala wamekosea, kuna mahala wametukosea, lakini niseme tu kwamba hatuwabebeshi lawama, tunawakumbusha kwamba wajitahidi kuongeza umakini, na TFF wanafanya kazi nzuri, kila baada ya muda wanafanya semina kwa waamuzi wao, waendelee kuboresha hizi semina, ifike mahala tupunguze walau kuwe kuna 90% ya perfect, alafu makosa 10%. Makosa.